Unaweza kutafsiri kama kiki ama vyovyote vile ambavyo unaweza kutokana na matukio ambayo Ebitoke pamoja na kakake Kitenge wamekuwa wakiyafanya mtandaoni. Mwisho wa siku wao wenyewe waga wanakuja kugeuka na kusema kwamba ilikuwa tu ni mikakati ya kibiashara. Sasa kinachoendelea social media sasa hivi ni kuhusiana na kaka wa Ebitoke ambaye anaitwa Kitenge. By the way, ameshakuja hapa SNS, umefanya naye interviews wewe mara kadhaa.
Yeah.
Kuingia kwenye mahusiano na Stella. Unafahamu Stella huyu ni bidada ambaye alikuja kuvuliwa wigi na siku ile na Ebitoke.
Yeah.
Siku ambapo Mlela alikuwa ameita waandishi wa habari, of course wenyewe tulikuwepo, akiwa anazindua movie yake, kulikuwa kuna Hemedi na pamoja na watu wengine. So ugomvi ule hopefully unaufahamu ulivyotokea. So huyu bidada Stella ambaye alivuliwa wigi na Ebitoke ameingia kwenye mahusiano na Kitenge kwa kile ambacho kinaonekana mtandaoni. Wao wenyewe wamekuwa wakipostiana na kuitana wapenzi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Ebitoke ni kama amekasirishwa kuona kwamba kaka yake ameingia kwenye mahusiano na Stella, kwa sababu Ebitoke ni kama anamchukulia Stella kwake ni kama hasimu ama adui, unaona eh?
Kama adui yani, adui fulani vya mwelewi.
Yeah. Sasa ameposti sasa hivi Ebitoke kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya kakake, alafu akaandika wanted, kwa maana ya kwamba anatafutwa. Alafu hapa chini ameandika rudisha hela zangu. Unaona kakake huyo Ebitoke anampost kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwenye caption akaandika sijawahi kuona kaka wa ajabu kama Kitenge na mshamba wa mapenzi kama huyu. Nilijua naishi na ndugu yangu, kumbe ni nyoka pamoja na undugu wote. Wewe ndio umekuwa snitch namba 1. Ndio maana hunenepi, utaishia hivyo hivyo. Na hela zangu ulizoniibia kwenda kula bata na huyo wako Stella utazirudisha mbwa wewe, na nitaanika uchafu wako wote. Nimekuleta mjini mwenyewe, unashoboka na hicho kinuka mkojo. Stella, kumbe unijui vizuri. Safari hii utarudi kijijini, labda mimi sio Ebitoke. Idiot, akimaanisha kwamba mjinga. Sasa haya ni maneno ambayo Ebitoke anaandika Instagram kumuhusu kaka yake Kitenge, na ndio maana nimesema unaweza kutafsiri vyovyote vile ambavyo wewe unaweza. So kwa sababu matukio yao yamekuwa kila siku yanaibuka mapya huko mitandaoni.
Si. Si.
So kama utaona ni kiki, is up to you, lakini kama utaona ni kitu cha ukweli ama uhalisia, ni wewe vile vile ambavyo utaamua kuitafsiri hii kitu ambayo Ebitoke na kaka yake wanaifanya mtandaoni ama kitu ambacho kinaendelea. Story ni kwamba Kitenge ameingia kwenye mahusiano na Stella ambaye ni hasimu wa Ebitoke. So Ebitoke amekasirika kwa nini kaka yake ameingia kwenye mahusiano na Stella. Alafu analalamika kwamba kuna hela ambazo Kitenge inabidi azirudishe hela za Ebitoke. So hela hizi ina maana anaenda kukula bata na Stella.
Na kwa mujibu wake ndio maana yake.
That's right.
Kiukweli Kitenge na dada yake Ebitoke wamekuwa na vitu vingi sana, yani leo kuna hili, kesho kuna hili.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwa ambacho kipo hapo kama unavyosema ni ile kwamba Kitenge yupo na Stella katika mahusiano, ambapo tunaona sasa inabidi Kitenge arudishe pesa za dada yake. Kwa hiyo inavyoonekana usikute labda Kitenge anatumia pesa za Ebitoke kwenda kula bata na Stella.
Na Stella.
Umeona? Snitch. Umeona? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unavyosema inawezekana ikawa ndio hivyo, ni kiki au kuna ukweli, kwa sababu tunafahamu kabisa kati ya Ebitoke na Stella tuliona kipindi kile nyuma walizinguana, umeona, kupigana mbele ya waandishi wa habari, ikawa ni issue kubwa sana.
Yeah.
Baadaye Ebitoke tunaona akazungumza kwamba anamtafuta Stella. Mwisho wa siku pia akazungumza kwamba Mlela inabidi arudishe vitu vyake ambavyo alimpa, pesa zake, kila kitu. Kwa hiyo si mara ya kwanza Ebitoke kudai pesa kwa watu ambao umeona wamezinguana. Kuna wakati alikuwa anamdai pesa Mlela na vitu vyake, lakini mwisho wa siku yakaisha na nahisi labda alimsamehe, lakini huyu ni kaka yake, umeona. Na mwisho wa siku kama ni kweli hapo kuna mapenzi hapo kati ya Stella na Kitenge, kama ni kweli, siku zote mapenzi yana nguvu, najua. Kwa hiyo mwisho wa siku labda Kitenge hisia zake yeye zimempeleka, umeona, kwa Stella. Ndipo moyo wake ulipopenda. So mwisho wa siku inabidi kama dada Ebitoke basi akubali tu kama kuna mapenzi kweli na issue ni ya ukweli. Umeona, watu wakishapendana, wewe dada huwezi tena kuwa na nguvu tena kuweza kuwatenganisha.
Sawa. Sasa Stella ameweka picha ya Kitenge kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya baada ya kuweka picha ameandika maneno mengi sana. Ameandika kwamba toka uwe na mimi umekuwa na furaha sana. Tatizo linakuja kwa huyo wifi wa mwendokasi Ebitoke. Hivi huyu mwanamke nilishamuulia mtoto ama anataka kupigana kama tuko vitani? Wewe Ebitoke unamdai mume wangu shilingi ngapi? Nataka tumalize huu mzizi wa fitna. Wifi mgomve dunia nzima, unamtaka hadi Kitenge. Jay-Z wa Buza nzima. Kwanza kesho twende Buza nikawatambulishe kule kwa kulega Buza hoe. So Stella amemjibu Ebitoke kwa kile ambacho amekiandika kwamba anamdai kaka yake fedha ambazo hazijawekwa wazi ni shilingi ngapi. So huyu anayefahamika kama ni mpenzi sasa hivi wa Kitenge Stella anasema kwamba anataka kulipa hela, amlipe Ebitoke and then magomvi haya yaishe.
Kwa hiyo Kitenge ni Jay-Z wa Buza.
That's right.
Kuna siku nilimsikia Stella akifanyiwa mahojiano, anasema yeye sasa hivi anataka mwanaume tu wa kuzaa naye, anakuja anampa labda milioni 500. Anamlipa, alafu anazaa naye, anapita kule. Sasa sijajua labda mawazo sasa hivi yamebadilika tena, au Kitenge ametoa hizo ili azae na Stella.
Okay. Bwana, milioni 500.
Nilimsikia.
Of course, yeah, ni moja ya clip ambazo zimetrend sana mtandaoni. So kwa tafsiri hiyo ni kwamba huyu Kitenge Jay-Z wa Buza kachukua hizo milioni 500 kampa Stella.
Jay-Z wa Buza. Kachukua, yani ameiba kwa Ebitoke, pengine kampa Stella ili azae naye, yani kimkataba.
Kampa Stella. Ah, jamani jamani.
Maana yeye Stella alisema kwamba ukija kama mwanaume unakuja kimkataba, mnazungumza, mzigo unautia mezani pale, anakuzalia mtoto, alafu unasepa.
Bwana bwana.
Kwa hiyo usikute labda Jay-Z wa Buza, huyu bwana Kitenge mwanasheria amezilipa hizo pesa na kuwa na Stella.
Kazi kweli kweli.
Lakini pia issue ilivyoanza mwanzoni, niliona Kitenge akimposti Stella alafu akimponda, kwa sababu Stella alivujisha zile chat za Kitenge DM, umeona akiwa labda akiwa anamtongoza.
Ah, DMs niliziona toka juzi zile by the way. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana yani Stella hajapenda kwamba Kitenge kumtongoza nani yeye Stella, wakaamua kuumbuana siku mbili za nyuma.
Yaani kama yani baada ya Kitenge kumtongoza Stella, Stella kama alimind.
Stella akachukua. Kwa mfano wewe una mdm labda mtoto wa kike, unamtongoza, anaamua kuzichukua zile afu anazipost afu anakutagi.
Kama kukuumbua,
Ni naam kweli yani kutokea hiyo. Yaani ni naam kweli kutokea siku moja yani.
kukufedhesha. Tatizo nini? Shida nini?
Yaani tuone tu yani utaichukuliaje?
Shida nini?
Unamtokea mtoto wa kike mtandaoni?
Yaani kuliko kuniambia mabaya mimi.
Anakutania bwana.
And by the way, mimi sina hizo tabia.
Akifanya hivyo ninapita naye kama upepo.
No, mimi sina hizo tabia.
Nitadili naye.
Kwa hiyo labda mtu aedit chats, mimi siwezi.
Akifanya hivyo tutakomaa naye. Hawezi fanya hivyo.
Atafanyaje, lakini mimi sina hayo mambo.
Hawezi, hauna, najua chachiboi.
Sio. Sawa. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea mtandaoni, ndio maana nimesema wewe na akili yako utatusaidia kutafsiri kwamba ni kiki ama ni nini, kwa sababu sisi wenyewe tumefika point like hatuwezi kuelewa hawa watu muda gani wapo serious, muda gani hawako serious. Unanielewa vizuri?
Yeah, kabisa. Yaani hapo.
Kwa sababu Ebitoke amekuwa ana followers milioni 2.4, ni star mkubwa sana kwa hii namba ya following alionayo, hii namba ya followers.
Yeah.
Kwa hiyo inapofika kwenye stage anavyojiingiza kwenye vitu ambavyo of course vinakuwa vi make sense, vinamuondolea ile heshima yake, dignity, hadhi yake inapotea, au sio?
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu
Inawezekana hii ikawa ni kweli, tukajua, watu wakajua ni kiki kutokana na matukio ambayo yamekwisha kutokea.
ni kike. Yeah.
Walisema kuna mimba, mwisho wa siku mimba hamna. Ikatokea matukio mengi mengi hapo katikati.
Juzi juzi hapo nimeona Kitenge iko na Mlela na Ebitoke, shemeji yangu si ni nini?
Ehe, umeona mambo. Imagine.
Juzi hapa umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta watu kama vile wanawaamini, kama hawaamini, umeona.
Imagine.
Sema mwisho wa siku labda pengine Stella kamuelewa mshikaji mwanasheria.
Alafu eti kwenye ile nani anasema kwamba Kitenge kampa, I mean, Kitenge kipindi kile kwenye clip ambayo unaizungumzia anamshukuru eti Yusuf Mlela kwa kumpa milioni 100 Ebitoke.
Yeah, milioni 100. Na wakati huo Mlela alikuwa anadaiwa na Kitenge nani, na Ebitoke boxer.
Boxer, hebu tuacheni kidogo bwana.
Yaani Mlela alikuwa anadaiwa boxer na Ebitoke. Leo watu milioni 100 ampe Ebitoke.
Bwana. Au kaokota dodo jamani.
Inawezekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi hakuna, kwa tafsiri ya posti ya Ebitoke hakuna maelewano kati ya Ebitoke na Kitenge.
Yeah. Kati yake na kakake.
Umeona? Sasa kweli mapenzi.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana kama kweli akachukua hela hizo milioni 500 akampa Stella.
Sasa ndugu yake sikapenda bwana. Sasa hataki wifi.
Adui yake, adui, unajua kama unajua mwisho wa siku kama Ebitoke na Stella ni maadui.
Kwa hiyo Kitenge wanawake wote hajawaona. Hapo wewe si rafiki yako.
Yule si Beyonce wa Buza.
Wewe si rafiki yako.
Sawa?
Ukitenge wewe si rafiki yako.
Ehe. Kwa hiyo kama mwanangu
Kwamba wanawake wote hajawaona.
sasa si mzuri Stella she.
Ah. Kwa kafa kaoza.
Kwa wewe Stella umoja mara ngapi?
Ah, mimi Stella ni mmoja mara nyingi, kwani shida nini sasa?
Kwa nini?
Yes, ndo kapendwa, kwani Stella kapenda? Stella ndo kapendwa. Si ndio kwa mujibu ambacho wanatuonesha?
Alafu ulikuwa naye Kigoma pia kwenye ni safari ya Diamond miaka 10 ile.
Sikuwa naye mimi, alikuwa kwenye safari ya Diamond, sikuwa naye mimi. Alienda kwenye miaka 10 ya Diamond Kigoma.
Ya, alikuwa naona amepiga sana story kwenye treni.
Wacha bwana. We, muda huo ulikuwa wapi?
Nitamwambia Kitenge hilo. Mimi nilikuwa naangalia show ya Rashida Wanjara.
Kwa mfano.
Big shout out by the way kwa Rashida Wanjara, nimeona mpata kazi Times FM.
Yeah, kabisa.
Miongoni mwa wadada ambao wanasema wanaga shughuli mbovu. Big shout out sana kwao.
Yeah.
So una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza la Ebitoke na kake Kitenge? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado subscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. I go by the name of Chris Favors, niko na Esco Donut.
Yeah. Bwana, umesema Rashid Wanjara ana kazi mbovu?
Ana kazi mbovu.
Ah.
Si ndo slogan yake?
Yeah, sawa.
Au umeelewa nini?
Nimekuelewa. Wanjara.